Marhaba, tunaanza taarifa zetu ambapo waasi kutoka taifa la Sudan Kusini wamesema kuwa kamwe hawataiachilia ndege ya Kenya ambao wameiteka nyara nchini humo. Hii ni licha ya naibu wa rais William Ruto kutangaza kwamba serikali ya Kenya ilikuwa imekubaliana na waasi hao baada ya Rais Salva Kiir, aliyekuwa naibu wake na aliyekuwa naibu wake Riek Machar kukubaliana kusitisha mapigano nchini humo. Kulingana na waasi, makubaliano yaliyoafikiwa kuhusu ndege hiyo hayakuwahusu wala hawakushirikishwa kwenye makubaliano hayo.
Ni nyimbo za waasi wa Sudan Kusini ambazo huenda ni za kusisitiza kuwa hawako tayari kulegeza kamba, haswa kuhusu rubani na ndege ya Kenya walioiteka takriban siku 10 zilizopita nchini humo.
We don't need to give time frames like saying it is 5 days. Why are they not being released? We have to carry out some investigations.
Mapema wiki hii, naibu wa rais William Ruto, baada ya mkutano wa kutia saini mkataba wa amani kati ya Rais Salva Kiir na aliyekuwa makamu wake Riek Machar, alidokeza kwamba Kenya ilikuwa imeafikiana na waasi kuhusu kuachilia huru ndege na rubani raia wa Kenya waliyemteka nyara.
We also managed to persuade the rebels to release a Kenyan plane and pilot who have been held for the last 10 days in rebel-controlled territory.
Hata hivyo, msemaji wa waasi aliye humu nchini amesema mambo hayatakuwa rahisi kama inavyodhaniwa.
We are non-state actors, but we also have a legal system that is in place. We have lawyers, we have judges, we have prosecutors. So the case is going to be brought against the pilot and all those who are involved.
Aidha, japo kiongozi wa waasi Riek Machar alionekana kuafikiana na Rais Salva Kiir Jumatano wiki hii kusitisha mapigano nchini humo, inadaiwa kuwa makubaliano hayo yamekiukwa na upande mmoja.
It looks like the government is interested in fighting and talking. So we are going also to adapt the same process, approach.
Balozi wa masuala ya nje Amina Mohamed alitarajiwa kuzungumzia matukio haya mapya ya ndege hiyo ambayo hadi kufikia sasa iko mikononi mwa waasi nchini Sudan Kusini, lakini mkutano wake na wanahabari umeahirishwa hadi kesho. Mashirima Kapombe, KTN Leo.